Kuna hii picha imekuwa ikigo round ya Sifuna akihave a drink akiwa majuu. He was having a Tusker. Na of course ilikuwa received na a lot of love and hate. But sometimes niliona Wakenya wanakuanga too hard on themselves because us ni human beings, si ndio?
Yeah.
Na akienda place, a post, just he was having a social time. He wasn't being disrespectful, hakuwa out of order. Yani amechill tu. Unaona? Yani amechill tu. So Kenyans of course wali receive wakasema, no, can a politician post such a thing? Unaona? But coming to think of nani, Ruto akicheers pale White House haikuwa issue.
Alicheers kweli?
Yeah, alisema to the president.
Aye.
Ila nafikiria tu bado 2027.
Hakupiga makofi. Hakupiga makofi.
Biden alisema to Kenya.
To Kenya, yeah.
Ananiambia karibu Ruto aseme to 2027, msini
Ai, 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 ai.
to 2027.
Na alikuwa anakunywa pombe? Ama yake ilikuwa na soda?
No, like, you know what that would be.
Because ningetaka kujua ya Rachel Ruto ilikuwa na nini ndani.
Ilikuwa na holy water. That would Yes. Juu ile kitu, ile issue imekuwa kwa Wakenya, ile issue tunakuanga nayo ni hatakangi kuona watu wakiendelea ama having a good time.
Ai. Watu wakijibamba.
Watu having a good time.
Watu wakijibamba. Unajua Sifuna ni mtu wa Western.
Yeah.
Imagine ametoka all the way from Busa mpaka kwa Tusker na bado mnamdiss.
You get
Ametoka, unajua, wewe sidhani kama unajua vile Busa watu hukunywa. Unajua vile watu hukunywa Busa?
So nataka kuniambia Sifuna kama alikuwa sio na effect za nini kabisa, angekuwa kwa parliament, angekuwa kwa senate sasa.
Zi.
Sasa. Enyewe ni progress.
Ai, ai. Hiyo ni progress. And then
Ati ulikuwa niambia wasee wa?
unajua vile Busa watu hukunywa kweli?
Mzizi.
Busa watu hukunywa na kitu inaitwa mrija. Yuko unajua.
Oh, nini? Ni ile wanaweka kwa pot.
Ile kwa pot and then sasa hiyo mrija kuna raya zinanga.
Ni drinking from the same pot.
So kuna raya ya ushare. Unaona? So katika hiyo sharing kuna raya waga zinanuka mdomo. Kuna base nilienda huko tu Githare nikapata war imelipuka mbaya. Juu kuna raya inadisiwa. Hakuna mtu anaweza kunywa nayo because mdomo yake iko sawa.
Basi hiyo ni tactic, jo. Unajua, mricha yako ni
Unajua ni pipe zimeokotwa from engine za Mandai. Si unajua?
Oh.
Sasa imeoshwa na maji moto vizuri, inakuja kama imeikunja. Na kuna hii mricha yangu inakuwa nyeusi, yani kila mtu anajua. Juu unajua huku mwisho imewekwa kwa kichungi.
Oh, juu ya hizo ni ma residue.
Juu hizo manini. So unakatoanga, unachapisha tena unarudi.
Unakarudisha.
Unakarudisha. So imagine ametoka from huko kwa mrija all the way to Tusker.
Kunyonya mbili baridi.
Sai raia za wote zinasema, unaona sasa Sifuna anakunywa yani brand ya Kenya. Alafu sasa nyinyi naye mnaanza kumdiss.
Because for me akiwa majuu, kama alikuwa majuu na aka decide you ni aje, let me have ya nyumbani.
Yeah, Kenyan brand.
Unaona? Yeah, mi niliona like he's being patriotic na ana promote. You know, it's a legal brand na nini na ni yetu and you're proud.
Ana promote.
You're proud of it, you know.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Yeah, yeah.
Na tena pia unajua watu wanakata maji azinata gava yenyewe upromote ukate kitu yenye imekubaliwa.
Yeah. Yeah, yeah.
Kitu bia, unajua bia inalipa ushuru. So bado analipa ushuru akiwa majuu. Si imekatwa ushuru huko hivyo ama before ifike hizo area. So bado ni kitu yenye hiyo do inarudi back to Kenya.
Yeah, yeah.
Si hata anakata kitu ya majuu. Tumeona masource wengi waki promote ma brand za majuu hapa Kenya.
Hapa Kenya.
Wana promoting ma brand za majuu all the time. So Sifuna ako tu sawa. Wacha kamrarukie tu.
Sonko unajua yeye ni nini? Sonko unajua yeye ni brand ambassador Wa Louis Vuitton.
Namezea.
Hiyo sijaiona na mtu mwingine.
Ni vile sasa hii yake ni
Pembe zote za Kenya.
zake zote unajua ni imbo.
And abroad. Yeah.
Unajua kuna siku hiyo kampuni itakuja kumtumia leta. Mwambie please Bwana Sonko, stop wearing fake. Wewe ngoja tu. Zake zote ni imbo. Zake zote ni imbo. Sijawahi muona na kitu oriji. Hizo magold na sijui kama ni oriji juu.
Zile mauchi.
Eh? Eh? Eh?
Ama ni Gucci.
Ah, zizi ni Gucci kweli.
Waga na nini?
Ah, unajua kuna time niliona ameanika kangodha kwa Instagram. Andika Gucci imbo. Ilikuwa video zina trend za kila mtu aweke zile nguo amevaa. Ye bala nguo za inje aliweka hadi ngodha. Huyu jamaa waga. Wallahi aliweka hadi ngodha. Raya zilikuwa zinapanga shati. Ushaona hizo photos?
Zizi.
Umepanga ka shirt, ka trouser na tunjumu.
Oh, zile za hata bedroom hata juu kuna huwezi ekelea nini? Huwezi ekelea Louis Vuitton kwa mattress ya bei poa. Pia bed ina matter, ni king size, eh? Na maybe usicheki like unacheki msee ameweka gear yake like heading out, ameweka ngepa, ameweka running shoes kama ni golf.
Yeah, bas. Tunjumu.
Unajua tuliona unaweza kuwa Tiger Woods mwitu. Anaweka glove, golf club, Rolex. Unacheki?
Yeah.
So alikuwa ameweka pia ya kuficha uchi hapo.
Ah, alikuwa ameweka kaguchi mzee, kaimbojo. Tunakaa tule ukivaa mara mbili kanapanuka vile na si unatumezea tule twa isichi. Tule unavaga tu mara moja, mara ya nne, mara ya nne.
Tule ni twa winter.
Hii blada imeenda. Kwanza ukidhubutu kufua na sabuni ya kipande, hazipatanagi. Jo inaenda. Ai, yes.
Ni zile use once.
Sonko ni ambassador wa vitu imbo.
Na pia kukiwa na joto, kuna vile ka usweti kana banahaga.
Kana bana, alafu mtu ujikuna mzee, unajua ni kale ka material kanakuwaga na electrostatics, unakamezea.
Yeah.
Kale ukikateremsha unasikia tua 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 mpaka chini kamepiga tu dhande.
Mechi ianze.
Chapa tu dhande mpaka chini. Ai, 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 ai.
Of course, kuna colleague wake amekuwa kichoma in equal measure. Aja nini, wacha tuseme in equal measure. Ule msee mwenye kuna colleague wake tunashangaa like, hey, kwani ni yeye ameachiwa hiyo busaa? Nani? Karen Nyamu. Karen Nyamu, of course, kuna this heavily debated finance bill.
Oh, Karen Nyamu.
Ili alibaki ameulizwa her 2 cents on it. Yeah, akasema, of course akasema, as far as she's concerned, the government imekuwa ikicheza kama yenyewe, na akasema nani serikali ime nini, serikali ime take care of mwananchi wa kawaida kwa sababu ilikuwa ni bottom up.
Ya wale watu wako chini hawaumii, ni wale kulingana vile nilimuelewa.
Yes. So kulingana na yeye bottom up ni wale watu wako juu, they are being taxed higher, wale watu wako chini they're not being.
They are not being taxed.
Sijui kama ulichekia clip. What did you get from it?
Nilicheki. Oya Karen Nyamu, huyu ndio I think huyu ndio alipatiwa kibiriti ya Kenya Kwanza. Juu waga tu ni kuchoma.
Ni Senator of Nare.
Ni senator of Nare. Every time nikimuona ana trend.
Yeah.
Sijawahi muona ana trend because maybe kuna kabila anapitisha. Muona tu ana trend sababu ya kitu ufala. Kama sasa kwa hiyo video alikuwa anasema unaona sasa kama vitanda, unaona kitu kama kitanda ikiongezwa ushuru, so unashindwa hiyo kitanda inaingia na wapi na hiyo story jo.
Yeah, unajua sasa hiyo ni oh, Our bed of roses with Samido. Itafika lini? Punguzeni tax.
Ai, hii inachoma. Unajua inaonyesha akili yake kufikiria tu kitanda. Because unawezaje peana example ya kitanda random tu swali ya tax unapeana. Mimi naona ni kama brain yake because example zake zinakuwa ngono. Sasa hii tena ni bed.
Yeah. Aluta, ngono, kama unaiba iba with impunity.
Aluta. Bas.
Hapo amekuwa under fire sana kwa hizo comments.
Amekuwa anafanya na alikuwa anachoma, na kulingana na vile niliona ni kama hata haelewi hiyo finance bill ni nini. Ni kama hakuwa anajua ni nini, ni kama hata hajaisoma.
Aelewi.
Na ni leader.
Aja go through.
Hajaisoma, si ndio?
Yeah, I don't think so. I don't think
Na kuna raya za zime go through hata mafarmers wanai break down especially kwa TikTok.
so. Yeah. Yeah. Na mi naweza mwaji, unajua kama uko sure na chenye unasema, kunyamaza ama kusema no comment si vibaya.
Kuna Si vibaya.
Unajua tena politicians, unajua ni kama akiona tu mic lazima wabonge.
Lazima wabonge, alafu the next time atahojiwa aseme story za ngono ama kitanda. Ai, itabidi sasa tume intervene jo. Tumwambie madam, ai umezeeka bana, kitanda wachana nayo.
Na of course, nini comment zake, her idea was no, her comment yake alikuwa anasema wale wananchi wako chini hawataxiwi.
Yeah. Na hufai kucomplain.
Si Ruto alisema by the time anatoka nini, ana finish, tax ya Kenya alipata sijui ilikuwa 14 16%.
VAT. Yeah.
Ata make sure imefika 20 what?
22.
22. Who are the end users of this thing? Most of this thing.
Ni watu maskini.
Mkate inaenda kuaffect nani?
Ni watu maskini. Wajua watu maskini ndio huishi hand to mouth.
Yeah.
Wanabuy unga daily. As in watu masos wanabuyngi vitu in bulk. Huo si unajua tu stories za watu masos.
Yeah.
Kama ile time nakumbuka Unyi akidebate, hakuwa anajua mpaka nini bei ya ngale. Because tangu azaliwe hajaibuy fegi moja. Tangu azaliwe hajaibuy. Raya tu za Githare ndio.
Oh, ni za, yeah.
Raya za Githare ndio, nipatie sigara moja hapo nipunguze mawazo. Hii ni raya ya mapako. Sikudanganya, uona ni kama Unyi ashaibuy fegi moja. Hajawahi in life ya.
Unavuta upunguze mawazo na unajidhuru.
Si ndio? Si ndio? Alafu unajua ni jirani kwa jirani. So mimi niko next room na wewe unavutia kwa hii room.
Oh.
Inabidi tunaleta na juu. Because hiyo moshi unajua inafika mpaka huko. Moshi inafika mpaka kwa neighbor. Unasikia, hey, we namna gani wana? Tumechoka, tuko na watoto bana, uzima hiyo sigara. Raya, the next room iko, ai, umenisaidia kulipa rent wewe.